Chama cha UDA na kiongozi ya UDA wamesababisha kifo ya Gen Z wengi hapa Kenya. Mimi najua hapa Busia kuna karibu watu kutoka Busia karibu watu 15 ambao waliuliwa wakazikwa. Hatuzungumzi na mtu yoyote mpaka hawa vijana wetu wapate haki zao. Sasa tunasema ya kwamba chama cha ODM haiwezi kuingia kwa UDA kamwe, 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 kamwe. Wangapi Busia wamesema hawatawe, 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 hawatawe?
Doi. Doi.
Na mimi nataka niseme hapa Busia, katibu mkuu wa chama cha ODM ambao aliwachiliwa na baba ni Edwin Sifuna. ODM ndio inaweza kutengeza serikali. ODM ndio inaweza kutengeza serikali. Hakuna mtu atatulazimisha kuingia serikali ambayo hatukubaliani nayo. ODM ndo lazima itengeze serikali, na ODM lazima iwe na presidential candidate. Wangapi wamekubali tuwe na presidential? Wale ambao wanafanya biashara na chama cha ODM wakifika hapa Busia wasiingie hapa Busia, wasiingie hapa Busia.